Mchongo mzima wa wasanii kutoka nchini Tanzania wakiwa wanaiwakilisha vyema kabisa bendera ya Tanzania. Na hivi karibuni tu Diamond Platnumz alichaguliwa kwenda kuwania tuzo za BET kule nchini Marekani. Japokuwa hakufanikiwa, lakini aliwakilisha vyema Tanzania na yale mavazi pia ambayo alikuwa ametinga ilikuwa kindakindaki, ilifurahisha sana na mashabiki walikubali zaidi. Lakini tunakwenda kupiga stori kidogo na Fiduka atueleze ni kitu gani anaelewa kuhusiana na hawa wasanii wa Bongo Flava. Isema mambo vipi?
Da, poa poa, vipi?
Kwa umetulia kabisa eh?
Kutulia baba, nimetulia, lazima nitulie. Sasa ndafanyaje baba?
Au sio?
Ya.
Bana, ni msanii gani ambaye unamkubali zaidi hapa nchini Tanzania?
Ah, kiukweli mimi nachotaka kusema hivi kwamba hakuna msanii nayemkubali, ila kuna wasanii ambao mimi nawakubali.
Kwa maana gani? Mimi nimekuuliza msanii mmoja ambaye unamkubali, yani
Yaani sasa hapo mimi kuna wasanii, sio msanii.
ni wasanii wapi hao?
Ah, kiukweli wasanii ambao mimi nawakubali kuna Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, yaani wote 100 kwa 100, hakuna niliyembagua.
100 kwa 100.
Ya.
Okay, fresh. Labda unaweza ukazungumzia kidogo kuhusiana na wasanii hao ambao unawakubali Alikiba na Diamond Platnumz. So ni vipi ambavyo unaweza kuwakubali zaidi?
Yaani ninachotaka nikueleze kwamba au niwaeleze wabongo kiufupi. Diamond Platnumz na Alikiba ni wasanii ambao nawakubali sana. Unajua madada zetu wa kibongo hapa wanachelewesha mambo. Yaani mimi ningekuwa wa kike tayari angesha nioa Diamond au Alikiba. Kwa sababu wote kama nyumba kubwa ningekuwa naenda kulala leo kwa Alikiba, kesho kwa Diamond. Kiukweli mimi niko tayari kuolewa hata na Diamond au Alikiba. Umeona?
Eh bana.
Ndo hivyo.